Usisahau kusubscribe, like na comment.
Wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Tamtam, najua hamjambo na popote mlipo duniani, kokote ikiwa ni Afrika Mashariki, kule Afrika Magharibi, Afrika Kusini, lakini kule Uarabuni, kule Amerika ya Kaskazini, Amerika ya Kusini pamoja na Ulaya, hasa nchi za Skandinavia, na wasalimu sana. Leo hii katika makala yangu fupi ambayo nimeiandaa baada ya kukaa kimya kwa muda mfupi, nataka nizungumzie makabila ambayo yana wanawake warembo wenye mvuto na wanawake wenye thamani kubwa zaidi Tanzania. Makabila haya ni 10 peke yake ambayo nitayaelezea. Sisemi kwamba mengine ni mabaya au sisemi kwamba wanawake wengine ni wabaya, hapana. Lakini makabila haya yanaongoza kwa nchi ya Tanzania kwa kuwa na wanawake warembo, wanawake wenye akili nyingi, lakini wanawake ambao wana sifa mbalimbali na umashuhuri mwingi. Nitaanza na namba 10, nikielekea namba 1 ambayo atakuwa ndo mshindi kabisa wa wanawake wenye mvuto nchini Tanzania. Kabila la 10 ni Wahaya. Wahaya ni wanawake ambao wanasifika kwa kuwa ni warembo kwa mantiki ya umbo zaidi. Huwa wanawake hawa huwavutia wanaume wengi sana kwa sababu wana maumbo yanayovutia, wana miguu mikubwa, mashape makubwa, lakini ni warefu wenye miili mikubwa, lakini pia ni wasomi na huwa ni wazuri zaidi hasa wakiwa wamechanganywa kidogo na damu ama ya Wanyarwanda ama ile ya Waganda. Wahaya wengi wamechanganywa na makabila hayo mawili. Kwa hiyo ukikutana na Muhaya mwanamke ambaye kimsingi amechanganywa damu ama na Mnyarwanda au na mtu wa Uganda, kimsingi huwa ni mzuri zaidi. Lakini vinginevyo Wahaya wana maumbo mazuri, wana mvuto, ni wasomi na ni wazuri, weusi. Ni ngumu sana na ni nadra sana kukutana na mwanamke mweupe kule, lakini wana miguu mikubwa, wanaita miguu ya bia, wana shape, viuno na kila kitu ndo yanapatikana kule. Lakini kikubwa zaidi Wahaya wanajua mapenzi, lakini kikubwa zaidi wanawake hao wanapenda mwanaume anayeweza kujishughulisha vizuri kitandani. Kwani sifa yao moja mbaya ambayo wanasifiwa nayo ni kwamba wao ni malaya, wanahitaji kutembea na wanaume hata 100. Wanatamani kuwa na wanaume ambao wenye maumbile tofauti tofauti, lakini zaidi wakipenda kutoshelezwa kitandani kuliko jambo lingine lolote. Hao ni Wahaya. Namba 9 ni Wanyakyusa hawa. Hawa Wanyakyusa ni wanawake wanaosifika kwa maumbo zaidi. Wana shepu na hips kupindukia. Wana kauli nzuri sana ya mdomoni. Ni wana miili iliyoshiba na yenye mvuto kwa mwanaume anayependa kitu kinenenene. Wanasema wanayependa mwanamke mwenye nyama nyama. Wa Wanyakyusa wana nyama nyama. Lakini wanawake hawa wana kauli nzuri sana kwa kuongea. Wanaongea na wanaume vizuri, lakini wanashawishi zaidi pale mwanzo. Sifa yao ambao ni mbaya sana wanaosifiwa nayo ni kwamba wao ni wanafiki kupindukia. Atakuektia pale mwanzoni kwamba anakupenda na kukuonesha heshima kubwa na hadi kukupigia magoti, lakini baada ya muda mfupi atakudharau na kukuona kama takataka. Lakini wanadharau na wana tatizo kubwa sana la kulipiza kisasi. Mume wake au mchumba wake au mpenzi wake akitoka nje kidogo ya penzi, Mnyakyusa huyo na atatafuta mtu mwingine. Si waaminifu sana. Unafiki na uchoyo umewajaa wanawake hawa, lakini wana mvuto, na mmojawapo ya mtu mashuhuri kutoka huko Unyakyusani ni marehemu Agnes Masogange. Namba 8, Wadigo. Wadigo ni kabila dogo ambalo linapatikana zaidi pale maeneo ya Tanga mjini, ingawa wamesambaa katika maeneo mengine kama maeneo ya Pangani, wilayani, lakini pia wako katika maeneo ya Mombasa na sehemu nyingine mbalimbali za mji wa Tanga zaidi na mwambao wa pwani ya Afrika Mashariki. Wadigo wanasifiwa ni wanawake warembo wenye mvuto, wanaopenda kujistiri, lakini wanaojua sana mahaba.
Wanaweza kumdanganya mwanaume na kumlaghai kivyovyote. Atakuteka kitandani kwa mahaba mazito na mapenzi ambayo hujawahi kuyasikia. Ukisikia mapenzi yanatoka Tanga, ingawa watu wengi wanapotesha wakifikiri kwamba ni Wasambaa, si kweli. Bali ni watu wanaitwa Wadigo ambao hao wanaume wako wakiingia mikononi mwake, kimsingi ni ngumu sana kumtoka. Mara nyingi wao wanategemea wanaume wawape pesa. Wanawatega wanaume, wanawapa mapenzi na wanawafanya kuwa kama watumwa wa mapenzi, kwa sababu kila time huwa wanatoa dozi. Hawa kimsingi hawezi kukunyima, atakupa mpaka we mwenyewe utosheke. Wanajua mbinu zote za kumdhibiti mwanaume. Ingawa wanasifika pia kuamini katika ushirikina, lakini ni warembo na wana mvuto sana wa kimapenzi na wana ufundi uliotopea katika masuala ya chumbani. Namba 7, Wasambaa. Wasambaa hawa pia ni wenyeji wa mkoa wa Tanga, ingawa wao wanapatikana zaidi katika wilaya ya Lushoto na wengine wakisambaa katika wilaya nyingine ikiwemo Pangani. Hawa ni chapakazi, lakini warembo, weupe, mara nyingi wamechanganywa. Inasemekana wanaitwa Wasambaa kwa sababu ni kabila limetokana na mkusanyiko wa makabila mengi yaliyosambaa kutoka maeneo mbalimbali Tanganyika, lakini kutoka kule Kongo waliochangamana. Lakini wao wengi wao ni weupe, ni wazuri, na kimsingi wana tabia nyingi zinafanana na Wachaga, ni chapakazi. Lakini tatizo lao kubwa la hawa warembo kutoka Tanga, wana wivu wa mapenzi uliopitiliza. Kimsingi anaweza kukuendea hata kwa mganga kwa ajili ya kukudhibiti ukiwa wewe ni mwanaume. Hawa ndio Wasambaa, wanapatikana zaidi maeneo ya Lushoto kule Tanga. Namba 6, Wanyamwezi. Wanyamwezi ni wanawake ambao ni chapakazi, wenye miili mikubwa, ambao kimsingi wana mvuto sana. Wengi wao sio weusi, lakini pia sio weupe sana. Wako maji ya kunde katikati hivi. Hawana vijimiili vidogo vidogo, wamejaajaa. Ni wanawake chapakazi wenye uwezo wa kubeba mizigo mizito, na ndio maana kuna msemo mmoja wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Wanawake hawa ni wanawake bora sana, wanaoheshimu wanaume, lakini wamebarikiwa sauti nzuri, urembo pamoja na unyenyekevu uliopindukia. Mojawapo ya mastaa Tanzania ambao wametokana na kabila hili ni Shilole pamoja na Hamisa Mobetto. Namba 5, Wanyaturu. Wanyaturu hili ni kabila dogo sana ambalo linapatikana kule mkoani Singida, ambao ni kabila ambalo kimsingi lina wanawake warembo sana. Wengi wao ni weupe, sio weusi. Japokuwa sio weupe sana lakini ni weupe. Ni wanawake ambao wana maumbo mazuri sana na yenye mvuto. Wana kauli nzuri na ushawishi mkubwa kitandani. Tabia yao inaelekea kidogo kufanana na Wasambaa pamoja na Wadigo. Wanatumia sana nguvu za giza katika mapenzi, lakini vinginevyo ni watu ambao wanajituma sana katika masuala ya mahusiano na mapenzi. Wanausudu mapenzi na wanaume sana. Hawa ndo Wanyaturu kutoka kule maeneo ya Singida. Namba 4, Wanyiramba. Wanyiramba hali kadhalika pia wametoka katika mkoa huo huo wa Singida. Ni wanawake warembo, pia ni weupe, ambao kimsingi ni ngumu sana kukutana na mwanamke mweusi. Baadhi ya watu huwa wanasema mwanadada Wema Sepetu ametokana na kabila hili, ingawa wengine wanasema ni Mnyaturu. Kabila hili linafanana kwa kiasi kikubwa sana na kabila la Wanyaturu. Ni warembo kama nilivyokueleza, ni mafundi kitandani, wanausudu mapenzi, lakini pia wanatumia nguvu za giza katika kumdhibiti mwanaume. Ni warembo kwa sababu ni weupe, lakini wana nyuso za kipekee. Wana nywele nzuri, wana maumbo mazuri, na huwa wanavutia wanaume wengi Tanzania na duniani kote. Namba 3, Wachaga. Wachaga hawa wao wanapatikana mkoa wa Kilimanjaro. Wachaga baadhi ya watu wanadai sio kabila, bali ni mchanganyiko wa makabila kadhaa. Ile wanasema ingepaswa iwe ni taifa kwa sababu kuna Wachaga wa aina mbalimbali, wanazungumza lugha tofauti, wenye muonekano tofauti, wenye itikadi tofauti, wenye imani tofauti na mtazamo tofauti na utamaduni na kila kitu ni tofauti. Wachaga hawa kimsingi wanafanana katika mambo machache sana, ikiwemo vyakula pamoja na vitu kama maumbo. Lakini kimsingi wanawake wa Uchagani ambao wanasifika kwa uzuri na urembo zaidi ni wanawake kutoka Marangu. Wanawake wa Marangu ni weupe sana, lakini pia wana maumbo. Japokuwa huwa wamenyimwa sana miguu. Inasemekana wana vimiguu vyembamba kama vya kuku. Lakini pia wanaambiwa wakati mwingine wanakuwa na kifua kikubwa sana kama bouncer. Lakini wameumbiwa sura na aliyeumbwa akapewa na shepu akanyimwa hayo madude makubwa kifuani, kimsingi huwa anakuwa ni mrembo na anavutia sana. Wanawake hawa husifika kuwa na akili nyingi. Wanasifika pia kwa kuwa ni chapakazi, lakini watu ambao kimsingi wanaangalia maslahi. Huwa hampendi mwanaume kwa sababu ya uzuri wake, usomi wake au nini. Anaangalia zaidi pesa. Wanawake hawa wanasudu pesa kuliko wanawake wote katika nchi ya Tanzania. Kimsingi hawaamini sana katika ushirikina, lakini wanawake hawa kimsingi wanamtaka sana mwanaume mwenye kipato. Wanawake hawa wametofautiana kati ya Wachaga wa sehemu fulani na sehemu nyingine. Baadhi wanaosudu mapenzi sana, lakini wengine hawahusudu mapenzi sana. Wengine wanachuna sana, lakini wengine hawachuni wanaume sana. Wengine pia ni warembo sana, wengine lakini sio warembo sana. Ni kabila lenye mkanganyiko mkubwa sana ambao kimsingi haliwezi kudifainiwa kirahisi. Lakini mojawapo ya wanawake kutoka Uchagani ambao ni mashuhuri ni mwanadada Jacqueline Wolper Masawe ambaye ni mwigiza movie, lakini mwingine anaitwa Lulu Michael, Elizabeth Michael ambaye pia ni mwigiza movie. Namba 2, Wambulu. Wambulu hawa wao wanapatikana zaidi katika mkoa wa Manyara, lakini wengine pia wako katika wilaya kadhaa za mkoa wa Arusha na Singida. Wambulu ni warembo sana, warembo sana, na ndio maana wako namba 2. Kimsingi wao sura zao hazifanani sana na za Wabantu. Pia pua zao hazijakaa za kisketi sketi kama pua zenu ninyi wa makabila ya Kibantu. Hawa inasemekana wamechanganywa na makabila ya Mashariki ya Kati miaka mingi sana. Inasemekana wazungu walipita hapo, ndio maana wengi wao ni weupe, lakini pia midomo yao, lipsi zao na jinsi nyuso zao zilivyokaa hazifanani sana na mtu wa Kiafrika kwa 100%. Wanawake wengi wa Mbulu ni weupe, lakini wana lips nzuri, wana maumbo mazuri, wana kauli nzuri, wana tabia nzuri. Lakini tabia moja ambayo sio nzuri sana kimsingi, huwa wanasemekana hawajatulia sana kimsingi, ni ngumu kumnyima mwanaume utupu wake. Mojawapo ya mwanamke ambaye ni mashuhuri mwenye damu ya Kimbulu, ingawa yeye sio Mbulu kwa 100%, ni mwanamke anaitwa Irene Uwoya. Watu wa Mbulu 99% wanafanana na mwanadada huyu. Namba 1, Warangi. Warangi ni kabila dogo sana ambalo linapatikana zaidi katika mkoa wa Dodoma, lakini wilaya ile ya Kondoa. Warangi ni kabila ambalo lina wanawake warembo Tanzania hakuna. Ni weupe, wenye shepu, wenye nywele nzuri kama za Kiarabu, wenye rangi yenye mvuto, lakini wenye urefu na unene wenye mvuto. Wanawake hawa Tanzania hakuna. Ni namba 1. Wana mvuto wa kupindukia. Ni wanawake wa kipekee ambao kila mwanaume anayempenda mwanamke mzuri akimwona mwanamke wa kirangi hawezi kuvumilia. Wana macho, wana masikio mazuri, lakini wana nyusi nzuri kama za Kiarabu Arabu kidogo, lakini wana meno mazuri, sio kama Wachaga yaliyooza, lakini wanaongea vizuri na ni wanawake ambao kimsingi unaweza ukasema wanaongozwa na pepo, kwa sababu hakuna jinsi ambavyo mwanaume anaweza kumkwepa. Akimtaka mwanaume kwa jinsi alivyo mrembo mrangi, kimsingi ni lazima aingie mkenge. Dosari yao ni moja tu, Wao hawawezi kumnyima mwanaume utupu. Wanawake hawa kimsingi hawajatulia. Wanasemwa vibaya kuhusiana na swala la kutulia. Ni ngumu sana kukutana na mwanamke wa Kirangi anayeweza kumvumilia mwanaume mmoja. Lakini vinginevyo pia ni ngumu sana kumkuta mwanamke wa Kirangi ambaye hatumii nguvu za giza katika mapenzi. Ni washirikina sana, wanaloga waume za watu, wanaloga kila kitu, wanachukua misukule, ni wachawi wa kupindukia, lakini ni warembo wa kupindukia. Kwa hiyo wadau wangu wa mtandao wetu wa Tamtam TV, kimsingi haya ni makabila 10 ambayo yana wanawake warembo zaidi Tanzania, lakini wenye mvuto na wenye mashuhuri na wenye sifa mbalimbali ambazo nimezitaja. Kwa kurudia kwa haraka haraka, kabila namba 10 lilikuwa ni Wahaya wanaopatikana mkoa wa Kagera, hasa hasa katika wilaya zote isipokuwa wilaya ya Karagwe. Lakini namba 9 walikuwa ni Wanyakyusa, ambao Wanyakyusa zaidi wanapatikana katika mkoa wa Mbeya. Wameshika zaidi Mbeya, japokuwa wapo katika mikoa mingine, lakini Mbeya ndo Wanyakyusa wametopea. Lakini kabila namba 8 lilikuwa ni Wadigo. Wadigo hawa wao wanapatikana pale Tanga mjini zaidi. Kabila dogo sana, limesambaa katika mwambao wa pwani ya Afrika Mashariki, zaidi wakikaa maeneo ya Tanga mjini, lakini wapo pia Mombasa sana na maeneo ya Pangani. Namba 7 ya warembo Tanzania walikuwa ni Wasambaa. Wasambaa hawa wanapatikana zaidi Lushoto, japokuwa wamesambaa katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Tanga zaidi, lakini na jiji la Dar es Salaam, lakini na wilaya nyingine ile ya Pangani. Namba 6 walikuwa ni Wanyamwezi. Wanyamwezi hawa wao wakiwa wanapatikana zaidi katika mkoa wa Tabora. Namba 5 wao ni Wanyaturu. Wanyaturu hawa wanapatikana zaidi mkoa wa Singida, japokuwa wamesambaa katika mikoa mingine, lakini zaidi wako katika mkoa wa Singida. Namba 4 walikuwa ni Wanyiramba. Wanyiramba ambao pia kimsingi wanapatikana katika mkoa wa Singida. Lakini kabila lingine ni Wachaga, namba 3, ambao Wachaga hawa wanapatikana zaidi mkoa wa Kilimanjaro, isipokuwa wilaya ya Mwanga na wilaya ya Same ambayo ina Wapare. Lakini namba 2 walikuwa ni Wambulu, ambao Wambulu wao wanapatikana zaidi katika mkoa wa Manyara, lakini zaidi pia wakipatikana katika baadhi ya wilaya za mkoa wa Arusha. Na namba 1 ambao walituongozea hawa wao wanapatikana kule Kondoa, ambao wao ni Warangi. Na kombo subscribe katika channel yetu ya Tamtam, lakini ushare posti zetu katika makundi mbalimbali ya WhatsApp na Facebook, hata kule Twitter kama unaweza kushare. Tutawashukuru sana wadau wetu, nawapenda sana. Ninaitwa Dr. Love ama Dr. Tamtam. Kwaheri kwa sasa.
Usisahau kusubscribe, like na comment.